Refresh.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu wa Chama cha Muziki Tanzania kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, maarufu kwa jina la Samuel Mbwana, ambaye tumezungumza naye vitu kadha wa kadha. Kama tunavyofahamu, ile sheria ya msanii kutokuachia kazi kabla haijapita COSOTA pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa kwa ajili ya kukaguliwa masuala ya maadili na vitu vingine, tunajua kabisa imeshapitishwa na imeanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Na msanii wa kwanza ambaye amesikika akilalamika kuhusiana na swala hili na yeye ngoma yake kukataliwa ni Nay wa Mitego, ambaye alipeleka wimbo wake wa Mama, na kutokana na mambo kadha wa kadha ya kimaadili wimbo huo umekataliwa kutoka, na alienda on Instagram na akazungumza vitu vingi jinsi gani amechukizwa na swala hilo. Lakini pia msanii mwingine ambaye amelizungumzia hilo swala na hajapendezwa nalo ni pamoja na Z Anthony pia. Kwa hiyo tunaona wasanii tofauti tofauti wanaona kama ni vikwazo kwao, ila tupo na Samuel Mbwana ambaye as I told you ni katibu mkuu wa Chama cha Muziki Tanzania na ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na hili.
Hii kanuni unaweza ukaichukulia kirahisi, lakini ni nzito sana kwetu, kwa sababu mbaya zaidi kanuni ya BASATA, lakini kuna watu kama wengine nao pia wamekuja, unaona wanasema kwamba lugha inabidi iangaliwe, lugha tunaoitumia BAKITA sijui nini na nini. Kwa hiyo hivyo vitu ukichukulia BASATA na BAKITA wote wakiingia kusimamia kazi yetu tena, sisi tutafanya kazi gani? Na ndio maana nikasema kwamba tunasikitika kwa sababu tunaona kwamba mziki tunaenda kufanya sasa hivi itakuwa ni mziki mgumu sana, kwa sababu sisi wenyewe wasanii tuna lugha zetu za mziki, na ukituambia kwamba tuanze kufanya lugha kwa kufuata nini kamusi za Kiswahili, sijui lugha fasihi, sijui nini na nini, hatuwezi tukafika sisi wenyewe tulipo sasa hivi na tunapotaka kwenda, kwa sababu nia yetu ni kutaka mziki wetu ufike mbali. Mziki wetu umeshafika mbali, tunawashukuru watu wote ambao wanachangia mziki wetu kufika mbali, na tunataka utoboe zaidi. Umeona? Sasa katika kutoboa lazima tuwe na ushindani. Kuna lugha za kutumika ambazo kulingana na mziki tunaofanya. Sasa ukitaka tufanye lugha kulingana na lugha ambayo unaitaka wewe ya enzi hizo au ambayo ipo kwenye kamusi, kusema kweli lazima tusikitike. Yeah.
Huenda inatokea hii kwa sababu tu ule uhuru ambao wasanii walikuwa wamejibebesha. Uhisi labda pengine bila serikali na mamlaka husika kuingilia kati, mambo yanaweza akapoa kidogo, sio ule uhuru ambao ulikuwa unatumika mwanzoni.
Kusema kweli, kwanza ni katika kikao ambacho nimefanya na baraza siku ya leo, imeonyesha kabisa kwamba, yani katika kikao ambacho nimekaa na baraza kujadiliana nao, inaonyesha kabisa sisi kweli tumekiuka. Yani tume over ule uhuru, tumeutumia vibaya. Kitu ambacho ndio hicho sasa kinachopelekea kuangaliwa kanuni na sheria zote za baraza na watu wengine wote kuinuka, kila mmoja kutaka utekelezaji wa sheria au kanuni yake. Kitu ambacho tukisema vyote tuvitekeleze, kusema kweli, ukiangalia kwamba kanuni nyingine za zamani zitatukandamiza sana katika mziki wetu. Nyingine ni mpya ndio, kama hii ambayo ya kupeleka kukaguliwa nini na nini ni mwaka 2018 ambao wanasema kwamba imefanywa maboresho tu na 2019, lakini sisi tunajua kwamba ni mwaka 2018. Lakini hiyo kama haitoshi, ni kanuni fulani ukiangalia bado ina maswali mengi sana, kwa sababu mziki wa ndani tutaukagua namna hiyo na tutaupa grade kama wanavyosema wao. Je, mziki wa nje itakuwaje? Kwa hiyo tunataka tuangalie content ya ndani ambayo ndio tunaidhibiti kweli kweli, lakini content ya nje haina udhibiti huo. Na content ya nje nyimbo zinaingia tu, watu wana download, wanapiga kulingana na jinsi wanavyoona. Kwa hiyo sijui tumepotoka wapi, lakini labda tuangaliane sasa sisi na watu wa media wenzetu, tuangalie labda kuna sehemu ambayo tumekosea, ndio maana serikali inaamua ingize rungu ili mradi iweze kushinikiza sasa sisi tuweze kufanya kazi kwa namna gani.
Kwa tafsiri yangu, kwa namna ambavyo unazungumza, ni kama BASATA na mamlaka zingine zimekuja kubani mziki.
Sio lugha sahihi, kwa sababu nia na madhumuni ya serikali ni kuhakikisha kwamba biashara, unajua mziki ni biashara, biashara zote zinaendelea na kila mmoja ananufaika. Sasa nikisema kwamba wamekuja kubani sio sahihi. Wao lengo lao ni kuangalia upande wa maadili unakaaje, na sisi tufanye kazi kwa kufuata maadili. Maadili yetu sasa ni yapi? Hilo nalo ni tatizo.
Ndio maana tumeomba kwamba jamani, naomba mtoke mtupe elimu, hata hizi media pia mzipe elimu kwamba wajue kwamba maadili gani yanayotakiwa. Isije kawa tunatakiwa labda tuimbe wote tukiwa tumevaa makaniki, inatakiwa wote tuimbe tukiwa tumevaa makanzu, madela. Umeona ni maadili gani? Na je, kwenye aina hiyo muziki mnaotushawishi sisi tufanye au mnaotusimamia sisi tufanye, tunaweza kufika kwenye viwango tunavyovihitaji? Na isitoshe BASATA wamesema kwamba wanataka wazipitie hizo nyimbo za nchi nzima, lakini ukweli ni kwamba sisi tunaona rasilimali watu kwao bado ni ndogo, hata miundombinu ya wao kufanikisha kuzipata nyimbo zote nchi nzima kulingana na idadi ya radio zilizopo mikoani huko na studio tulizonazo za production na idadi ya wasanii, sio rahisi kufanya hicho kitu kwa wakati mmoja. Ndio maana tukasema tumetoa maombi kwamba naomba mtupe muda, tukijua kwamba serikali au BASATA inajipanga kuwa na mfumo rasmi, ikiwezekana hata wa kielektronic, ambao nyimbo zetu tuna uwezo wa kuziupload huko, wao wanazipitia na kutupa go ahead nyimbo zitumike. Lakini je, kama wanasema watakuwa wanatoa vibali ili mradi sisi tuweze kupeleka media, janja janja zipo nyingi, media bado zinaweza zikapata vibali ambavyo ni fake, watu wanaweza wakagushi huko, nyimbo zikaendelea kupigwa. Ndio maana tukasema tunaomba utaratibu uliokuwa unatumika zamani ambao media, kila media iwe na music department, wapitie hizo nyimbo. Najua kama Wasafi mnafanya hivyo, unaona mnapitia nyimbo na nyimbo zote ambazo mnaziona kwamba zina hadhi ya kupigwa ziende hewani, zinaenda, iende muda gani, iende, isiende, isiende. Ndio kitu ambacho tunaomba serikali iachie utaratibu uende, na msanii atakao kiuka basi media yenyewe ichukuliwe hatua na msanii achukuliwe hatua.
Sawa, lakini pia tukiachana na hivyo, Samuel Mbwana ameenda mbali zaidi na kuomba kwa niaba ya wasanii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa juu ya vitu vichache ambavyo wawarahisishie wasanii katika career yao ya muziki. Hebu tumsikilize.
Ya, mimi tungeomba kwa niaba ya Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya, kwanza huu mchakato tupewe muda. Tupewe muda ili BASATA nao ijipange na sisi tujipange. Inawezekana wenzetu wako tayari, lakini sisi tunavyoliona baraza letu, kwa sababu sisi ndio tuko mle ndani, sisi ndio wadau wenyewe, tunalijua baraza letu likoje, tunajua kwamba wanahitaji nao pia vitu fulani waviweke sawa, ili mradi tuende sana. Najua waziri wetu ameweza kufanikisha mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa wakati, yani wakati mfupi. Kwa hiyo naamini hata kwenye hili pia anaweza asitumie muda mrefu sana akafanikisha kukaa na hizo online registration, online reviews, sijui nini na nini. Kwa hata na sisi pia tunaomba muda wakati wa mchakato wao wanajipanga huko, kama sasa hivi jinsi wanavyopanga mambo mengi ambayo BASATA, COSOTA, sijui bodi ya filamu inaonekana kwamba inakuja kwenye hadhi yake, basi watupe muda na sisi wakati wanatupa muda huu mchakato uendelee kama ulivyokuwa awali. Lakini usitake kuniambia ati mimi leo nikisema jiwe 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 langu nalidunda jiwe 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 jiwe, unanifuata unaniambia kwa nini umeimba jiwe? Jiwe unamaanisha nini? Jiwe huoni kwamba unakuwa unaongelea wewe mlima ambao haupo? Jiwe sijui nini nani. Yaani kuna vitu vingine ukiwasikiliza unaambia kumbe wewe unaongelea, mbona mimi sina maana hiyo? Mimi jiwe nimeongea jiwe likimaanisha kitenesi. Naweza kulicheza jiwe, naweza kulidunda jiwe, naweza kulifanya hivi jiwe. Wewe sasa hiyo maana ulioleta wewe ndio inakupelekea uelewe lugha yako tofauti, lakini mimi ukinipeleka kwenye kamusi nitakuonyesha jiwe inamaanisha nini na kwa nini nimeimba jiwe. Lakini sasa mtu from nowhere tu anakupa wewe umeimba jiwe. Jiwe ni tusi kubwa sana, ni tusi ambalo halipo duniani. Sasa kama tusi halipo, wewe unanishtaki mimi kivipi? Kwa ni vitu ambavyo lazima tuviangalie. Tunaomba serikali yetu, najua rais wetu, mama yetu ana nia thabiti kabisa kuona kila biashara inakuwa, watu tunafaidika na tunachokifanya, hata mziki. Na yeye mwenyewe kwa bahati nzuri mziki unatambuliwa, mziki unaongeza kwenye thamani ya pato la taifa. Sasa tukiendelea kukandamizwa na sheria ngumu ngumu, kanuni za ajabu ajabu, hapana. Hawa viongozi watoke, watupe elimu. Hizi kanuni zilizopo tupewe elimu, media zipewe elimu, ili mradi content zisizofaa zisiende hewani. Kwa sababu swala la content kwenda hewani hata zisizofaa, kuna media nyingine za ajabu ajabu ni kweli ambazo hazifuati maadili, na hizo ndizo zinazotuharibia, especially online TV. Umeona? Online media hizo, TV na radio sijui nini na nini, wenyewe wanarusha huko. Kwa hiyo ndio wanapeleka nyimbo, lakini hata wale pia wakizipiga hizo nyimbo zinasikilizwa na kina nani? Wana age limit yao.
Kwa hiyo hata ukimwambia kama msanii ameimba wimbo sijui una matusi sijui una nini, tusi gani? Oh, ile kuna target yake yule mwenyewe anataka ukasikilizwe kasino. Kasino kuna aina ya nyimbo zake, na ndio maana ameimba aina ya wimbo huo kwa ajili ya target ya watu wake hao. Sasa unataka nyimbo zote nazoimba zikufurahishe wewe? Hapana. Mimi nataka imba wimbo mwingine, hata mimi nikiusikiliza nazima redio natafuta wimbo wangu naupenda. Hiyo ndo sanaa ilivyo. Siwezi nikapenda kila kitu, haiwezekani. Na siwezi pia nikaingia kwenye mindset ya kila mtu nikakubaliana na hoja ya kila mtu, haiwezekani. Tuko hivyo. Kwa hiyo naomba serikali isikie kilio chetu. Hizi kanuni ni kweli ziendelee kuwepo, lakini tunahitaji maboresho na miundombinu iandaliwe kabla utekelezaji wake rasmi huo wa hiyo nguvu. Najua muda mrefu inafanya kazi hiyo kanuni. Muda mrefu inafanya kazi. Ndio maana unasikia huyu kaitwa, kakamatwa, huyu kaitwa, kaambiwa alipe fidia, huyu kafanya hivi, sio kafungiwa hivi na hivi. Najua vipo. Sasa katika hiyo yote hiyo, basi tuendelee kama maisha yalivyokuwa. Kwa sababu watu wote wanajua kwamba ukiimba vibaya vibaya basi utaitwa na BASATA. Ukiimba vibaya vibaya utaitwa na TCRA. Tuendelee hivyo hivyo, tuko tayari na tumeridhika. Lakini sasa mkisema kwamba nyimbo zote zisiende radio mpaka ziwe na cheti, hizo redio zitakuwa zinapokea vyeti vingapi na hizo nyimbo zitakuwa zinasikilizwa ngapi? Mwisho wa siku utakuta nyimbo zenye vyeti ziko 10. Sasa ziko 10 zitaweza kupigwa siku nzima? Itakuwa haiwezekani. Sasa itafika hatua labda na sisi wasanii tuseme basi tusimbe. Tukaeni nyumbani jamani, tuwapigieni media zote, wasitopishe kupiga mziki wetu. Waache wapige nyimbo zao wanazo rekodi wao ambazo zinakidhi vigezo vya BAKITA, zinakidhi vigezo vya COSOTA, sijui BASATA, wao ndo wapige nyimbo hizo. Lakini hizi nyimbo zetu zote zipigwe, kwa sababu nikiangalia aina ya mziki ambao tunautaka ufike duniani ni mziki wenye changamoto sana. Tunataka tukamshindanishe na level aliyofika Michael Jackson ambao anaingiza sasa hivi na japo amekufa. Wakati yule mwenzetu kiangalia amekufa, lakini aina mziki aliofanya ule mpaka leo sisi bado ukisema nyimbo mbili tu rekodi kama unaweza ukashangaa umefungwa kabisa jela, umepotezwa. Kitu ambacho sio sahihi. Nahitaji tupewe nafasi tufanye kazi yetu tukiwa huru, na kazi yetu iheshimiwe, kazi zetu zilindwe kama kazi nyingine zote zile. Yes.
Refresh.